Lakini kubwa ambalo niko mbele yenu ni kuhusiana na ligi ya vijana chini ya miaka 20 ambayo sasa imeingia kwenye hatua ya nusu fainali ambazo zitachezwa kesho. Mchezo wa kwanza wa nusu fainali ya vijana chini ya miaka 20 utachezwa saa 10 za jioni na mchezo wa pili utachezwa saa 1 za jioni. Mechi zote mbili zinachezwa kwenye uwanja wa Azam Complex pale Chamazi. Mchezo ambao utatangulia saa 10 za jioni, nusu fainali ya kwanza itakuwa ni kati ya Azam FC dhidi ya Young Africans na itafuatiwa na nusu fainali ya pili ya saa 1 za jioni ambayo itakuwa ni kati ya Mtibwa Sugar dhidi ya Simba Sports Club. Hizo ndio timu ambazo zimeingia kwenye hatua hiyo ya nusu fainali ya ligi hii ya vijana chini ya miaka 20. Na mechi zote mbili ambazo zinafanyika kwenye uwanja wa Azam Complex pale Chamazi hazina kiingilio, kwa maana ya kwamba watu wanafika kuweza kusupport soka la vijana, lakini pia vile vile kuzisupport timu hizi ambazo zinacheza, halikadhalika kupata pia burudani ya kutosha. Mbele yangu hapa ninao makocha kutoka timu ambazo zitaanza nusu fainali ya kwanza kesho, kwa maana ya kutoka kwenye ligi ya vijana chini ya miaka 20. Ninaye kocha wa kutoka Azam FC ya vijana chini ya miaka 20, Meja Mingange, lakini pia ninaye kocha wa kutoka Young Africans, Saidi Maulidi. Kwa hiyo ni vizuri pia wakazungumza kiufundi kuelekea kwenye michezo yao hiyo ya kesho ya nusu fainali.
Asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa uzima wote kufika hapa tukutane leo kuweza kuzungumzia michezo yetu ambayo tutacheza kesho. Kwa upande wa Azam, sisi tumepata hiyo nafasi baada ya jana kutoka sare na Mtibwa, na tulicheza vizuri kwenye hatua ya kwanza na hata hii hatua ya pili vivyo tumecheza vizuri. Hatujawahi kupoteza mchezo, timu yetu iko vizuri. Kesho ndio tunacheza na Yanga. Yanga ni timu ambayo tulikuwa kwenye kundi moja. Yanga naifahamu ni timu ngumu na imefika hapo kwa uwezo wake. Kwa hiyo tunatarajia mchezo utakuwa upinzani sana. Lakini kama Azam, na kwa sababu tunacheza uwanja wa nyumbani tumeuzoea, tumejipanga vizuri kupata matokeo kesho.
Sasa nikija kwenye mchezo sasa wa kesho, naamini kwamba si mchezo mwepesi kwa sababu Azam tumekuwa tokea mwanzo tulikuwa kwenye kundi moja na ni timu nzuri tunawaheshimu, lakini kama tunavyojua kwamba mpira huwezi kumalizia kwa kutokana na mechi zilizopita. Mchezo wa kesho utakuwa mchezo mwingine, najua utakuwa mgumu, lakini tumejiandaa kwa kuweza kushinda mchezo wa kesho ili tuweze kuingia kwenye hatua ya fainali. Kiufupi.
Kwa kweli naweza kusema kwanza tumshukuru Mungu, tumejiandaa vizuri na tumeingia kwa tahadhari kubwa, kwa sababu Mtibwa tunajuana, tushakutana nao mara nyingi na najua jinsi walivyo. Kwa tumeingia kujipanga kuweza kuwakosa.
Naam. Kiufundi unaitazamaje Mtibwa lakini na kikosi chao?
Kama nilivyoongea awali kwamba Mtibwa ni wazuri, Mtibwa ni wazuri. Na sisi kama timu tumejipanga vizuri kuonyesha umahiri. Okay, kesho tuna mchezo na Simba. Unajua Simba ni timu nzuri na mpaka saa hizi tulikuwa na timu 20 kwenye mashindano. Lakini bahati nzuri zimeenda hazikufika, zimebaki nne. Na maana mpaka mtu anaingia kwenye nne bora wako na ubora. Kwa hiyo na sisi tutaingia kwa tahadhari kubwa, tunajua tunaenda kushindana na timu yenye ushindani mkubwa. Kwanza kweli tushakutana na Simba kwa mwaka jana kwenye mashindano kama haya tulifanikiwa kuwatoa, lakini sasa mwaka jana ile tena ishabaki kama sehemu ya historia. Sisi tunaangalia sasa hizi tutajipanga vipi ili tuweze kupambana nao kuwashinda kesho. Hilo la pili la wachezaji saba ni kweli kucheza wachezaji saba mechi ya jana tulikuwa tunacheza na Azam, lakini uzuri Mtibwa nadhani kila mtu anajua ni kama chuo cha vijana. Kwa hiyo yoyote anaweza kupata.